Tai unaruka. Jina Bwana ibarikiwe.
Amen. Amen.
Unaruka taratibu zote za kidini.
Amen.
Jina Bwana ibarikiwe. Amen. Nawasalimu kwa jina la Bwana Yesu tena. Namshukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi, kibali cha kuweza tena kusimama kwenye nafasi hii ngumu. Jina Bwana ibarikiwe. Amen. Jina Bwana ibarikiwe. Najua nilikuwa nafurahia tu kama mchungaji angekuwa anaendelea tu kuhubiri na mimi nakula tu. Jina Bwana ibarikiwe. Lakini unapopewa nafasi, unapopata tena nafasi kama hii, unaangukiwa tena na kura ya kusimama huku mahali ambapo ni pagumu. Jina Bwana litukuzwe. Mahali ambapo watu wa Mungu wamekaa mahali bila kula na kunywa wakaomba, alafu unakuja kusimama huku mbele yao ambapo wamevaa macho ya tai. Mungu atusaidie sana. Ni macho makali. Unajua Biblia inasema Mungu ana macho makali. Hata kama ukijificha chini huku kuzimu sana, yeye anakuona. Ukipanda juu sana anakuona. Ukienda magharibi anakuona. Ukienda mashariki anakuona. Hakuna mahali unaweza kujificha. Jicho la Mungu ni kali. Oh, Mungu atusaidie. Jicho la Mungu ni kali, linaona kila mahali, kile unachofanya, kile unachoishi, yeye anakuona. Kwa hiyo hakuna mahali unaweza kumficha Mungu. Ukienda kwenye vilindi vya bahari chini kabisa, na yeye yuko huko. Mungu atusaidie sana, ili tuweze kumcha huyu Mungu ambaye anatufanya sisi tusimame mahali hapa. Kuna wengi ambao wangetamani kupata nafasi kama hii ya kumwabudu yeye, lakini wameshindwa. Lakini sisi tumepewa nafasi hii. Mungu atusaidie sana. Mungu abarikiwe. Amen. Namshukuru kwa ajili ya ndugu yangu Kalebu. Jina Bwana ibarikiwe kwa wimbo mzuri. Tumekombolewa. Jina Bwana ibarikiwe. Amen. Na Mungu awabariki watoto walivyoimba special yao nzuri. Jina Bwana ibarikiwe. Amen. Mungu awabariki. Somo langu ni tarudia tu, narudia tu. Ilikuwa tu ni kama nilikuwa nimeweka tu msingi. Nashangaa sijui mchungaji alijuaje kwamba nimebakisha. Sijui, nashangaa sijui akasema ni bado haijaisha. Na mimi nilikuwa kweli nimefika mahali nikaona tu muda umeenda nikasema nimalize. Lakini sasa nashangaa akaniambia haijaisha. Mungu atusaidie. Mungu abariki sana. Kwa sababu nilikuwa sijasoma hata ujumbe. Lakini nilishangaa tu. Roho akaniambia hapo sitisha tu. Mungu abariki. Basi mimi nitarudia tu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa wale ambao hawakuwepo basi kuna sehemu yao leo. Mungu abariki. Amina. Mungu abariki. Kichwa cha somo langu ilikuwa ni kutembea katika njia ya uzima. Jina la Bwana ibarikiwe. Amina. Nilikuwa nimeanza tu kwa jinsi ambavyo niliongozwa kwamba kanisa la kwanza lilishindwa kutembea. Kanisa la kwanza ilikuwa ni kanisa ambalo Adamu alikuwa anaabudu. Kanisa la kwanza ikawa Hawa. Hawa ni mfano wa kanisa ambaye ni mwanamke. Mwanamke ni mfano wa kanisa. Kwa hiyo Hawa yeye alishindwa kutembea katika njia hii ya uzima. Akatembea mahali fulani wakafeli. Ikaja wakati wa kina waliojaribu kutembea njia hii, wakati wa kina Katoliki walijaribu kutembea njia hii wakashindwa. Wakaja Waluteri, Martin Luther akajaribu kutembea katika njia hii. Waluteri, baada ya Martin Luther kuondoka, Waluteri wakashindwa. Wakaja wa Pentekoste wakatembea katika njia hii kwenye kipao vya kunena kwa lugha na kutoa unabii na kuponya wagonjwa na kutoa karama zote za rohoni zikatembea. Lakini walipofika mahali wakashindwa. Unajua walishindwa wapi? Walishindwa pale tu walipoanza kwenda seminari. Hapo ndipo mahali walikoshindiwa. Sio kwamba zile tunaposema wameshindwa, si kwamba wameshindwa kuhubiri. Walishindwa pale walipoanza kwenda chuoni.
Walipoenda tu chuoni kuchukua madigrii na madiploma na ma PhD na kila aina ya elimu ya dunia, hapo ndipo mahali waliposhindwa. Kwa hiyo wakachukua zile elimu za duniani wakaleta kanisani. Kwa hiyo mchungaji atakuja akiwa na madigrii, atakuwa amesoma, kwa hivyo ana haki ya kusema mimi ndio mchungaji. Ana haki ya kusema mimi ndio mwenye maamuzi, askofu mkuu. Huyo ndio anaweza kaamua, maana ni mtu mwenye madigrii. Lakini Mungu, wana wa Mungu siku zote wanatembea katika njia hii. Hii njia imetajwa kwenye kitabu cha Isaya 35. Tufungue Biblia yetu kwenye Isaya 35. Jina la Bwana ibarikiwe. Tunaweza kusimama. Amen. Na kabla sijasoma basi nitaomba. Bwana Yesu, nakushukuru tena Mungu Mwokozi. Asante kwa ajili ya muda huu tena ambao umetupa. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetukirimia asubuhi ya leo. Baba Mungu, umetulinda wiki nzima, umetupa afya, umewaponya wagonjwa, umewaponya walio wadhaifu, umewaponya wote ambao walikuwa wameonewa na adui, umewalinda, umewakinga na hila zote za yule mwovu Ibilisi. Bwana wetu Yesu Kristo, umetupigania wiki nzima. Yule malaika mkuu ambaye ni Mikaeli alisimama upande wetu akapigana vita, na sisi tu washindi na zaidi ya washindi. Hivyo basi Mungu nakushukuru kwa kuwa Bwana tumepata tena kibali asubuhi ya leo kusimama tena mahali hapa Bwana, tukapate kurudishia sifa na shukurani. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wewe ulisema neno lako halishindwi, neno lako halitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halitapita kamwe. Hivyo basi tuko tena mbele zako Mungu tukiliendea neno hili Bwana, ili likatupe tena uzima ndani yetu. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, ninaomba ukampe kila mwenye moyo wa kusikia, kila mwenye masikio ya kusikia, kila mwenye moyo wa kuamini, kila mwenye mikono ya kupokea, kila mwenye miguu ya kutembea, kila mwenye haja, Mungu ukampe sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ninaomba haya katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Amen. Basi napoenda kusoma neno hili, anasema kwenye Isaya 35 kuanzia mstari wa 3, anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kama una moyo wa hofu, jipe moyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ni Mungu amesema hivyo.
Amen.
Amina. Anasema msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa.
Amen.
Kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yaliyo yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi ya maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao Wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Amen. Amen.
Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua vitakimbia.
Amen. Wonderful. Amen. Naam. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Amen.
Tukuzwe. Tunaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Amen.
Yaani katika njia hii unaambiwa hapata kuwepo hata na simba, mnyama mkali, hapata kuwepo na simba, hapata kuwepo na yani tukinena hayo mambo jamani, hata simalizi.
Wacha Bwana. Hallelujah. Naam Bwana.
Kwa sababu gani? Unajua mnyama mkali, mnyama mkali anahitajwa sio mnyama wa porini, anaweza akawa hapa kanisani. Mnyama mkali kabisa, ukimgusa tu makucha yako hivi, moyo wake yani ni mnyama umejaa. Kuna simba wako wanaweza tu wakawa tuko nao pamoja, lakini Biblia inasema hivi, kwenye njia hii ya utakatifu hapata kuwepo na mtu aina hii na mnyama mkali.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa ndio maana unafikia mahali hata kama ulikuwa mkali, inabidi uliamini hili neno la Mungu.
Amen.
Ukiliamini, mbona utakuwa tu mpole mzuri tu, kwa sababu kinachohitajika ni kuamini kile Mungu amesema.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini ukiwa mjuaji, Mungu anakuacha na ujuaji wako, kwa sababu mnyama mkali, wanyama wakali wapo.
Amen. Amen.
Alafu kuna mahali pengine anasema hivi, jina la litukuzwe.
Amen.
Unajua Bwana Yesu alipotembea kwenye ile nchi ya Wagerasi ile, alikutana na kichaa mmoja.
Amen. Ndio. Amina.
Yule kichaa alikuwa na mapepo sijui 2,000, yaani walikuwa wengi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hayo mapepo, hebu wazie, hayo mapepo yalipomuona Bwana Yesu yakaanza kudai, mbona umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu?
Aha. Ndio.
Bwana Yesu akamponya yule mtu.
Amen.
Wakasema hivi, tunaomba uturuhusu tuwaingie nguruwe. Unafikiri nguruwe alikuwa ni wale nguruwe tu wa porini? Nguruwe watu, kwa sababu kuna mtu, jina Bwana tukuze.
Hallelujah.
Kama huamini kwamba nguruwe walikuwepo watu, walikuwa ni watu, kuna mtu mmoja ambaye baba yake alimwambia baba yake, nigawie sehemu ya mali. Akaondoka akaenda akaishi sehemu, akaanza kula chakula pamoja na nguruwe. Kwani hao nguruwe ilikuwa ni wa aina gani? Wewe nguruwe ni watu, unaweza ukatoka hapa ukaenda kuabudu mahali, unaanza kula pamoja na nguruwe. Unaona? Unamwacha Mungu alafu unaenda kulisha vyakula vya nguruwe. Kwa hivyo nguruwe anafanana tu na watu.
Amen.
Usifikirie tu ni mnyama. Kwani tunaposema nyoka, nyoka unafikiri nyoka ni yule tu anayetambaa? Kuna nyoka mtu, kuna nyoka watu ambao hao ndio wabaya kuliko yule nyoka wa porini.
Amen. Amen. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye njia hii hakupasi kuwa na watu aina hiyo.
Amina.
Njia hii ni njia ya utakatifu, ni njia ya unyenyekevu.
Hallelujah. Amen.
Mungu atusaidie. Njia hii wanatembea watu waliokombolewa, ambao majina yao yalikuwepo kwenye kile kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo ukikombolewa, unabadilishwa, unatoka kwenye kuharibika unakuwa kuto kuharibika, unakuwa kuto kuharibika.
Ndio. Amina. Hallelujah.
Kwa hiyo ukiwa kama unaishi kinguruwe nguruwe, unaweza ukarudi kwenye matope ukaenda kugaagaa huko.
Amen. Amina.
Ukiishi kiumbwa umbwa, unaweza ukarudi kwenda kulamba matapishi.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukaamua unataka kuishije maisha yako tu, mwe unaamua unataka kuishi vipi.
Amen. Amina.
Unataka uwe nguruwe, unataka uwe mbwa, unataka uwe bweha, Unataka uwe mbwa mwitu, unataka uwe mnyama mkali, ni wewe mwenyewe tu ukiamua.
Amen.
Lakini ukiamua kuwa mrithi wa Mungu, unatembea kwenye hii njia, njia ya utakatifu, watu ambao wamebadilishwa, watu waliokombolewa, watu waliolipiwa deni.
Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. Glory. Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Najua sisi kipindi kama hiki tumetokea kwenye kipindi cha Pasaka. Bado kuna watu wanahubiri habari ya Pasaka kana kwamba sasa wanakazia Pasaka, lakini hapo hapo tayari walishapita huko, wanaendelea kutembea wakiwa wanakula tu vyakula vya nguruwe, maana ni vyakula ambavyo havina uzima.
Ndio. Amen.
Lakini kwenye njia hii unatembea kila siku ukiwa unaamini ukombozi wako.
Amen.
Kwa hiyo unatembea kila siku ukiwa umekombolewa, kila siku ukiwa kwenye Pasaka, kila siku ukiwa unamwabudu Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini unaweza ukaamua ukatembea na Kwaresima za Kikatoliki, za Kiluteri, za Kipentekoste, ukatembea nayo. Ikifika wakati wa kufunga, wanafunga kama vile Waislamu wanavyofunga siku 40, lakini wanafunga kinafiki.
Amen. Ndio.
Kwani Waluteri sisi Wakristo tunaodai ni Wakristo, si tunafunga ile kipindi cha Kwaresima, lakini tunafunga kweli, si ni kinafiki? Si afadhali Waislamu wanafunga kweli, maana wao katika dini yao ni kweli wanafunga, wanaamini kwamba wanafunga kutimiza zile siku 40. Lakini hata hivyo bado kuna wengine bado hawatimizi, wanaenda kufanya, wanaendelea kuwa wanafiki.
Ndio.
Hata wao wenyewe wanasema, wanajua, sio kwamba wanajua, huwa wanatuambia kwamba kuna Waislamu wanakwenda tu, lakini sio Waislamu, na kuna Wakristo ambao tunaenda, lakini sio Wakristo, ni wapagani.
Ndio. Amen.
Unajidai wewe ni Mkristo.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo sisi hatunyooshei mtu kidole, bali Biblia inasema hivi, kwenye njia hii haitakiwi utembee kwa namna hiyo. Kwenye hii njia ya utakatifu haitakiwi uende kama mdhehebu fulani.
Amina.
Haitakiwi ujihesabu kama wewe ndio sijui dini yako nzuri.
Amen.
Wewe jihesabu hivi, nimekombolewa kutoka mautini kuingia uzimani.
Amina Bwana.
Hiyo ndio njia ambayo unatembea nayo. Kukosea unaweza ukakosea, lakini jihesabu, mimi katika kukosea, huyu ni ibilisi.
Amen. Amen.
Yaani shetani mimi ni adui yangu.
Ndio.
Hawezi kunifanya mimi nisitembee kwenye hii njia ya utakatifu. Mimi nataka nitembee na hii njia ya watakatifu, kwa sababu njia hii, wanaotembea katika njia hii hakuna wanyama wakali, hakuna mbwa mwitu.
Hallelujah. Amen. Amina.
Lazima kuwe kuna kubadilishwa. Hakuna nyoka huko.
Up.
Jina la ibarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Najua, ngoja nikwambie, napenda sana nitoe ushuhuda zangu kidogo tu.
Amina.
Unajua sisi ni waaminio. Jina la ibarikiwe.
Amen. Amina.
Na waaminio wako duniani kote.
Ndio.
Haina maana kwamba tukisema sisi ni waaminio ukafikiria labda ukienda kanisa lingine utakuta kama jinsi hili lilivyo. Ukienda kule, mimi nimeshaenda mara nyingi kwenye ibada za waaminio, kuna taratibu zao. Ukisema amina haleluya, kwanza wanakushangaa.
Aha. Eh, Bwana.
Wanakushangaa wewe umetokea wapi. Ukipiga makofi wanakushangaa wewe umetokea wapi. Ukirukaruka wanakushangaa wewe umetokea wapi. Maana kule amezoea kukaa kistaarabu.
Ndio.
Mtu amekaa kwenye kiti, ameshiba, anapiga makofi kistaarabu, kunyanyuka hata aseme amina hamnaga kule. Sasa unaweza ukakuta hata mchungaji mwenyewe ameinama, na wazee wanainama hivyo hivyo, na wamama wanainama hivyo hivyo, na vijana wanainama hivyo hivyo.
Ndio.
Hata vijana hawezi kurukaruka sasa. Hiyo ndio shida ya taratibu za makanisa yetu.
Glory. Ndio.
Lakini ukija kwenye taratibu hii ya neno la Mungu hii, kwenye hii Biblia, jamani, si amesema, narudia tena, ndipo mtu aliye kilema, mtu ambaye kilema atarukaruka.
Ndio. Amen. Amina.
Hivi kwa kama ni kilema kiroho, ukishaponywa kiroho si unaruka jamani?
Amen.
Kama wewe ni kiziwi wa kiroho, masikio yamezibuliwa, utaacha kufurahi. Kama wewe ni kipofu wa kiroho, macho yakifunguliwa ukaona neno, utaacha kushangilia.
Hapana. Amen. No, sir.
Kama ulimi wako umefanya kuwa bubu, Unashindwa kuimba hivi, kama ulimi wako ukifanywa upya utashindwa kuimba.
Ah.
Lakini kama ulimi wako umejengwa kwenye taratibu za kidini, ndugu dada, yani ukienda kama wewe ambaye umefunguliwa ulimi wako wa kushangilia, jina Bwana litukuzwe.
Amen. Amen.
Ukisema tu amina, yaani kama ulikuwa kule kule nyuma ya mabenchi kule, utaona mashingo yote anageuka kukutazama, anageuka kukuangalia wewe.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu mimi nachoshangilia, mimi nashangilia lile neno linalohubiriwa pale.
Hallelujah. Hallelujah.
Mchungaji anaweza kahubiri hata kama yeye haruki, ashangilie, afanye nini, lakini kinapotoka kama ni neno la Mungu likitoka, mimi nasema amina, mimi nashangilia, mimi nasema haleluya, jina Bwana litukuzwe.
Ah. Ndio. Amen. Amina. Glory. Amen.
Kwa hiyo wewe kama umefunguliwa ulimi wako ukafunguliwa ukawa wazi, mdomo wako ukawa sio bubu tena, una haki ya kusema haleluya, una haki ya kusema amina, una haki ya kusema Bwana atukuzwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukasema haleluya, ukasinyanyua mikono yako, ukajawa, ukajazwa, ukafurika, hakuna mtu akukuzuia.
Amina. Glory to God. Glory.
Lakini unaambiwaje? Kwa watu ambao ndimi zao zimefanywa kuwa bubu, hawezi, wanakushangaa.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Mwisho wa siku watasema hatutaki watu kama hao wanavuruga kanisa.
Ah. Ah.
Nikwambia hao watu ambao wanavuruga wanamvuruga mchungaji.
Mm.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo, ukija siku nyingine watakwambia basi uwe taratibu taratibu kidogo, wanakutuliza kidogo hapo, unawaelewa, lakini wao hawataki upige kelele, unawaharibu.
Mm. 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 Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe. Lakini Biblia inasemaje?
Come on. Hallelujah.
Sisi anasema hivi aliye bubu ataimba, maana katika nyika maji yatabubujika.
Amina.
Kama moyo wako umekuwa nyika, binadamu anaweza akawa jangwa, hamna kitu, lakini akitiwa nguvu moyoni mwake, chemchemi itabubujika.
Amen. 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 Amina.
Inabubujika nini? Inabubujika uzima. Uzima wa milele unabubujika ndani yako.
Amen.
Lakini unaweza ukaenda ukawa ukakutana na ndugu au dada, unajaribu kuongea naye, yaani kabisa moyoni mwake ni kukavu.
Hallelujah. Mm. Amen.
Ndugu moyoni mwake ni kukavu, lakini ni ndugu mwaminio, ni mzuri, mwenda kanisani mzuri, lakini moyo wake ni kukavu, ni jangwa.
Amen.
Sasa Mungu anasema watu wa aina hiyo hawezi kutembea kwenye njia hii.
Hiyo ni kweli.
Hii njia ni njia ngumu.
Amen.
Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la vijito jangwani.
Ndiyo Bwana.
Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi ya maji.
Amen.
Katika makao ya mbweha.
Ndiyo.
Katika makao ya mbweha ndio hicho ninachozungumzia.
Eh Bwana. Mm.
Makao ya mbweha yanahamia huku tu kwenye moyo wako.
Amen.
Moyo.
Mm.
Unajua, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwenye miaka 70 mimi nikiwa mtoto, tulipokuwa tunakuta injili ya Kipentekoste wakati huo, walikuwa wanaletaga michoro fulani, wanakuonyesha mapicha fulani ya mbweha, nyoka, kungwi, kila kitu, jinsi moyo wa binadamu umejaa.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Sasa ile ilikuwa inawafundisha watu kujitambua kwamba moyoni kumbe unaweza ukakaribisha mapepo aina zote.
Mm.
Lakini ukisha vile vitu vikiondolewa,
Mm.
yani yale makao ya wanyama yakiondolewa, huyo mtu anakuwa mzuri.
Ndiyo. Amen, amen, amen.
Hata mimi na wewe tulikuwa hivyo hivyo, sio kwamba mimi naongea mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo. Kwa sababu wanyama wakishakaa huku ndani yako, hayo ni mapepo.
Amen. Hiyo ni kweli.
Na hayo mapepo yako aina nyingi. Kuna pepo la unyang'anyi, kuna pepo la kuiba, kuna pepo la kurusha, kuna pepo la kichawi, kuna pepo la ugonjwa kama malaria, kuna pepo la ukimwi, kuna pepo la kansa, kuna pepo la COVID.
Ndio.
Yaani hayo yote ni mapepo yanahamia ndani ya moyo wa mwanadamu.
Amina.
Kwa hiyo wewe unakuwa ni sehemu ya maroho ya kuzimu yanafanya makao ndani yako, sababu Mungu hayuko ndani yako.
Amina.
Lakini Mungu akiwa ndani yako, haya mapepo yanachomoka mmoja baada ya mwingine. Mapepo yanatoka mmoja baada ya mwingine kila siku. Yaani ukiishi maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumwamini Mungu na neno lake, mapepo yote ambayo yanatuzunguka katika ulimwengu wa roho lazima yatoke. Yakitoka unaweza kutembea katika njia hii. Hii njia ya watakatifu huwezi kutembea nayo mapepo yote duniani yakiwa ndani yako, huwezi kutembea.
Amen.
Lakini hii njia ikiwa alafu cha ajabu hii njia anasema katikati ya njia kuu kuna njia. Sasa hapo katikati ya njia kuu kuna njia.
Amina.
Hiyo njia ni nyembamba.
Amina.
Wanaopita njia hiyo ni wachache, lakini wale ambao wanapita kwenye njia kuu ni wengi.
Amen. Amen.
Kila mtu anaweza kapita njia hii kuu, lakini katikati ya njia kuu kuna njia.
Ndio.
Sasa tembea kwenye hiyo njia uone kama Mungu hajadhihirisha, uone kama Mungu hajaonekana, uone kama Mungu hajafanya.
Ndio. Hallelujah. Kweli kweli.
Jina la ibarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatembea na wewe katikati ya hiyo njia.
Naam Bwana.
Alafu katikati ya hiyo njia, Mungu atusaidie.
Ndio.
Wale madereva, ndugu mchungaji ni dereva na madereva tuko hapa wengi tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Hivi kweli magari barabarani unakuta yamekaa yamejaa barabara. Kuna zile barabara kama za Dar es Salaam, njia nne sijui huku na huku, sijui ni barabara pana zile, alafu katikati kuna kamstari kidogo hivi. Tembea kwenye yako kamstari kadogo kale kale keupe kale, hautagongwa,
Amina.
lakini ukitembea huko kwenye magari mengi, yaani dereva hakuelewi, akikukuta na kupitia yeye hana makosa.
Amen.
Kwa hiyo katikati ya njia kuna alama, na katikati ya hiyo njia wanaotembea kwenye njia hiyo, jina ambayo itukuzwe.
Hallelujah. Ndio. Amina.
Alafu sasa wacha Dar es Salaam, kienda sasa Nairobi. Sasa wale ambao walishaenda Nairobi, mimi nishakutembea huko. Yaani iko hivi, unaenda mimi nilikuwa nimeshikwa mkono hivi na, yani yule mwenyeji wa mjini akiruka hivi na mimi naruka, tunasimama hapo, tumesimama kwenye njia pana, njia ile alama.
Ndio. Amen.
Inafika mahali akiruka hivi akisimama kwenye njia, yani gari ziko spidi, lakini unaruka sharp, alafu unasimama kwenye ile alama, haikugongi.
Amina. Ndio.
Gari ziko spidi, hakuna cha kusema. Yani ukisimama pale kwenye laini yake hautoki, lakini sharp unaruka sharp, wale si wataalamu. Kwa hiyo sasa na kwenye njia hii njia ya uzima hii, ukitembea katika njia hii, ile njia nyembamba, ile njia ambayo iko katikati ya njia, hakuna mapepo, hakuna mapepo ya kutosha ya kukusumbua, kwa sababu akija yaani mapepo yote yatapita tu hivi, yaani ni hivi.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kama sisi kwenye haya maumbile tu au kwenye sayansi tu, una uwezo wa kupita katikati ya magari mengi alafu usigongwe.
Ndio.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho ushindwe kuona mapepo mpaka ya kukalie, mpaka ya kukalie.
Uh-huh. Thank you, Lord.
Yaani hapo, yaani hata macho huna, wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, wewe ni bubu, wewe miguu yako ni kilema, mikono yako yenyewe imekufa ganzi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unagongwa tu kirahisi.
Amina. Amen.
Mungu atusaidie kwenye njia hii nyembamba hii njia ya watakatifu.
Amen.
Alafu ukienda hapa mbele hapa, ngoja niruke huku. Ukienda huku, anasema hivi kwenye mstari wa kuanzia mstari wa 9, anasema hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali
Amina.
hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
Amen. Naam Bwana. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana litukuzwe.
Yes, sir.
Kwa hiyo wale waliokombolewa tu watakwenda katika njia hii.
Ndio.
Hii njia ukiiamini, ukimwamini huyu Mungu, jina la Bwana litukuzwe.
Amen. Amen.
Najua Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Unajua amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Unaweza kurudi nyuma.
Amen. Mm.
Ni kama askari ambaye anapigana vitani.
Mm.
Askari vitani ni wewe na bunduki yako.
Ndiyo Bwana.
Sasa maadui wakija, ni wewe ujue mbinu ya kupigana naye.
Amen.
Sasa unapofika mahali vita vimekuwa vikali, watu wengi, maaskari wengi wamekufa, ukabaki wewe peke yako.
Amen. Mm.
Kitu wanachofanya, si una bunduki, anachukua yale mamzoga yaliyokufa anajisokotea, na yeye anajifanya amekufa kwenye mizoga ile iliyopigwa risasi, anajisokotea huko, alafu na yeye anajipaka na madamu, alafu analala hapo kwenye maiti zile zimekufa.
Mm. Amen.
Sasa amebaki peke yake.
Ndio.
Sasa maadui wanapokuja, anakuja wao sasa, wanakuja kukagua zile silaha na nini. Anapokuja unakuta yeye amelala na huku jicho liko hivi na bunduki yake. Sasa anapopata nafasi ya kuiwasha ile bunduki, anapiga pa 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 pa, anawapiga na wamaliza, alafu anachomoka na kimbia.
Hallelujah.
Hapo amewamaliza, si ajabu walikuwa 10 au 20.
Amen.
Amewamaliza, lakini akapata nafasi ya kuchoma. Maana angekimbia wakati ule wengine wamedondoka, na yeye angelipuliwa.
Ndio.
Lakini anazunguka pamoja naye, anajua hapa tumeisha. Analala naye, lakini bunduki yake analala na. Hivyo ndivyo Mkristo anatakiwa kuwa. Usilale alafu ukasahau bunduki yako mahali.
Hallelujah.
Jamani, jamani, wakina mama msilale mkasahau bunduki.
Hallelujah.
Bunduki yako ni neno la Mungu, usilale. Yaani bunduki yako ni maombi.
Glory, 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 glory.
Bunduki yako wewe usilale nayo, maana maadui kuna wengi wamekwisha kufa, wengi wamekufa kiroho.
Amen, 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 amen.
Sasa wewe tembea na bunduki yako ikiwa ina risasi, ili pale mahali unapoona maadui wanashambulia kikosi chako, siku moja na wewe unajifanya na wewe umekufa.
Hallelujah. Amen. Glory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Unajua Bwana atukuzwe. Unajua ukienda, ndio maana nikatoa mfano wa makanisa yetu ya ujumbe. Mimi nikienda kwenye makanisa ya waaminio, na mimi najifanya nimekufa.
Amen. Mm.
Siwezi jionyeshi kwamba tunaongea na ndugu, lakini najua huyu amekufa. Sasa na mimi najifanya nimekufa ili niweze kwenda naye.
Amen.
Lakini kama ukijifanya uko hai, atakulipua. Sasa inabidi unaojifanya amekufa kama yeye, hapo utakwenda naye.
Amen.
Na ukitaka kujua huyu mtu yuko hai, atakukaribisha nyumbani kwake, atakwambia karibu nyumbani.
Amina. Hiyo ni kweli.
Lakini ukiona akwambia hata karibu, ujue amekufa.
Hiyo ni kweli.
Nenda kwa ndugu yeyote yule, mkikutana, hata kama mlikuwa mnafahamiana miaka yote, ukasalimiana naye, ukabarikiwa naye, lakini ukikutana naye kama hawezi hata kukukumbatia, hawezi kukuonyesha ile shauku ya upendo, amekufa.
Ah. Thank you, Lord.
Sasa kama amekufa na mimi najifanya nimekufa, tunaongea naye tu maneno ya kawaida.
Hallelujah.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo kuna maaskari ambao wanaweza askari mkubwa ni Ibilisi.
Mm.
Mapepo haya yanaua ndugu zetu wengi.
Mm. Ndio.
Utakuta sasa amekufa.
Mm.
Sasa kama amekufa nimsaidieje?
Mm.
Na mimi najifanya nimekufa, lakini mimi niko hai.
Mm. Mm.
Jina Bwana ibarikiwe. Hata jana nilikuwa naongea na ndugu fulani, lakini moyoni mwake nikaangalia amekufa kabisa, lakini na mimi naongea naye kama vile na mimi nimekufa, ndio tuachane tu kwa amani basi.
Amen.
Lakini ukijaribu kumleta kwenye uhai, hayupo. Kwa hiyo sisi, alafu mahali pengine najua kuna watu waaminio, sisi tumekuwa kama watu wa nani, hata si wa kidini tena, tumekuwa kama watu wa siasa.
Mhm.
Yaani tunakuwa vigogo wa ujumbe.
Mm.
Sasa umeshakuwa kigogo, hutaki kuambiwa kitu. Na kigogo huwezi kumwambia kitu. Mungu atusaidie. Unajua wale vigogo wa siasa, huwezi kumwambia kitu. Yeye ni kigogo wa siasa na wanasiasa wanamjua huyu ni kigogo, na hata wao wanasemaga hawa ni vigogo wa nini?
Siasa.
Wa siasa. Na hata kuna mzee mmoja wa kwetu nikimtaja sio mzee, ni mzuri sana, wa huko maeneo ya Shinyanga huko, anaitwa mzee Steven Wasira.
Mm.
Huyo ni kigogo wa miaka mingi, akiingia bungeni anajulikana. Ni mzee wa miaka karibu 90, lakini ni mzuri, maana yeye ana kwenye ile nafasi yake. Sasa basi, na sisi hapa kanisani tunaweza tukawa na vigogo. Na sasa ukiwa kigogo tukufanyeje?
Mm.
Mungu atusaidie. Unajua mimi ninapenda sana tuwe tuna nani? Sasa tuwe tunajenga msingi kwa watoto. Na hao watoto wetu. Unajua somo langu lilikuwa ni kama kufundisha wiki ile iliyopita.
Mm.
Tunajenga msingi kama kwa watoto. Hawa watoto hawa ukiwajengea msingi ya wewe kuwa kigogo, watakuwa vigogo kuliko wewe.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Tabia zako ndio zinaonyesha jinsi ulivyo, alafu wao wanaiga tabia.
Amen.
Yaani wanaiga tabia zetu sisi.
Ndiyo Bwana.
Jina Bwana ibarikiwe. Unajua mimi namshukuru Mungu, mimi hapa nilipo. Mimi kwenye familia yangu, watoto wangu mpaka sasa hivi wamekuwa watu wazima. Yaani mimi nyumbani kwangu tangu nilipoanza kuishi na mke wangu, kitu ambacho nilikuwa sipendi kabisa katika maisha yangu, yaani tulipata shida sana kurekebisha, nilipata shida sana kurekebisha tabia ya mke wangu, kwa sababu yeye amekuja na tabia zake.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Kurekebisha tabia iko hivi, anaweza akaja na tabia ya matusi. Sasa kumtoa yale matusi, kuondoa yale matusi, zile lugha chafu ndani yake, alafu watoto wakakulia ile, yani ile tabia ya kutokuwa na matusi.
Mm. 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 Mm.
Ndugu dada, mimi nakuhakikishia watoto wangu kama wameanza kutukana ni baada ya kuachana na mimi.
Mm.
Hawatukani hata siku moja.
Amen.
Akitukana tu tusi dogo tu, akimwambia mwenzake tu we ni we ng'ombe, namuuliza umetoa wapi?
Mm. Mm.
Sasa hiyo unampinga. Akimwambia yeye ameiga huko shuleni, ameambiwa we ni paka, umetoa wapi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa tu akitamka tu mwenzake tayari taarifa anapewa, fulani ameniita mimi paka.
Mm.
Kwa hiyo sisi tabia wazazi, unapofundisha watoto wako malezi, yaani kile unachotamka ndicho wanachokula.
Mm.
Kwa hiyo wao wanameza, wanakulia hicho.
Mm.
Lakini kama kuna mmoja ambaye tabia yake aliiga kutoka kwangu, lazima aishi vizuri na mume wake.
Amen.
Ataishi vizuri kwa sababu matusi hana, tabia za kijinga hamna.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mzazi, sisi tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu tabia ambazo zinamleta Mungu katika maisha yake.
Amen. Amen.
Sio tu kusema mimi ni mwaminio kwa siku nyingi, wewe utakuwa ni kigogo kwa siku nyingi.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unawaambukiza watu ugonjwa ambao tayari wewe unao.
Hallelujah. Mm.
Lakini kama siku zote, ndio maana Biblia anasema hivi, Bwana Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa Mungu ni wao.
Amen. Amen.
Sasa usiwazuie.
Ndio. Mm.
Wewe kama umeshindwa, wewe waache watoto.
Ndio.
Waache watoto watembee kwenye njia hii.
Amen.
Sisi wazee wa zamani tukishindwa, tuache watoto, tusiwazuie.
Amen.
Unaona? Maana sisi tumeshakomaa sana.
Mm.
Mungu atusaidie, tumekuwa wakubwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unakuwa kigogo kwenye kanisa la waaminio la ujumbe, lakini sio kwenye njia hii. Kwenye njia hii ni lazima uwe ni mtu aliyekombolewa, njia ya utakatifu. Huwezi kutembea katika na tabia za ukubwa. Jina la Bwana ibarikiwe. Ukitembea kwenye ukiwa na tabia ukubwa, Biblia inasema hivi, kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo, Mungu anakutapika.
No. Na ukishatapikwa unaweza ukakaa tu kanisani, lakini ulishatapikwa siku nyingi.
Amen.
Siku nyingi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unajua kwanza kabla kanisa hata halijakutenga, ulishatengwa na Mungu siku nyingi.
Amen.
Sasa wewe unatembea ukiwa tayari ulishatengwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akishakutenga, basi wewe hata kama unakwenda kanisani, unaimba, unafanya nini, lakini huwezi kuimba kwenye hii njia hii. Ndugu, sikiliza. Hata wale wanaoimba hizi nyimbo tunazoimba kanisani, wale ambao wanaigiza hawezi kuimba kama ule uzima ndani yao haupo.
Amen.
Hutaimba, ila unaweza ukaimba, lakini unaimba ikiwa ni yani ukavu ukavu tu.
Amen.
Hakuna bubujiko lile Biblia inavyosema itabubujika chemchemi ya maji yaliyo hai.
Amen.
Huwezi bubujika chemchemi ya uzima. Kwa nini? Unakula tabia za ulimwengu na huku unataka ule pande zote, ule kwa Mungu, ule na dunia. Mungu haendagi hivyo. Ndio maana ndugu zetu wengi wa kiroho wanatembea huku duniani wanakula, na huku kwa Mungu wanataka wale. Sasa huwezi kutembea kwenye njia hii.
Amen.
Huwezi tembea hata siku moja. Jaribu kusikiliza hata nyimbo zinazoimbwa hizi hizi ambazo tunaimba. Hata tukisema nimekombolewa kwa kama ndio Kalebu alivyoimba. Nimekombolewa kwa damu, lakini aimbe wimbo huo huo.
Yeah.
Yaani ni mkavu, hauna chemchemi hata. Ni mkavu, hauna hata tone la maji.
Amen.
Sasa mwenye kiu anakufa na kiu yake. Lakini ikibubujika chemichemi, unashangaa uzima unabubujika kwa mtu.
Amen.
Unashangaa uzima unaenda kwa mtu. Unashangaa uponyaji unaenda kwa mtu fulani. Unashangaa uponyaji unaenda kwa mtu fulani. Unashangaa baraka zinaenda kwa mtu fulani. Unashangaa ahadi zinaenda kwa mtu fulani.
Amen.
Kwa hiyo njia hii bana, hii walitembea kina Enoko miaka 500.
Amina.
Jehova ibarikiwe.
Glory.
Walitembea miaka 500, anatembea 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 anatembea, mara anapiga hatua, mara huyo anapanda angani, huyo anakwenda akipanda, anakwenda mara akapotelea mawinguni.
Amen. Amen. Amen.
Sasa njia hii huwezi kutembea ukiwa unichanganya huku na huku. Unatembea, yani unatembea kwenda juu. Ndio maana tukaimba mimi ni tai naruka.
Amen.
Yaani unatembea ukiendelea kuruka.
Amen.
Unatembea ukiendelea kutembea. Unatembea sasa wewe kama utembei, unarudi kinyume nyume, unarudi kinyume nyume.
Mm.
Mwisho wa siku, jina la Yesu, unatumbukia kwenye maporomoko.
Amen.
Yale maporomoko ambayo ukiporomoka huko haurudi.
Amen.
Huwezi kurudi. Lakini kama unatembea kwenye ile njia ya Enoko, Elia alitembea nayo.
Amen. Hallelujah.
Elia akatembea na hiyo njia mpaka magari ya moto yakaja.
Amen. Amen. Glory.
Akapanda gari la moto, akapanda zake huyo, akaishia utukufuni.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Sasa wewe hilo gari la moto litakujaje na huku dunia imekushikilia?
Glory. Amen. Uh-uh.
Unarudi kinyume nyume. Hii njia wewe haitakiwagi urudi nyuma.
Uh-uh.
Hata kama uko peke yako, unatakiwa utembee kwenda mbele.
Mm. Amen.
Wewe endelea tu kukanyaga kupanda zile ngazi.
Amen.
Zile ngazi za Yakobo, unaendelea tu kupanda.
Amen.
Alafu Mungu anashusha ngazi tu moja kwa moja.
Glory, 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 glory.
Unaendelea kupanda. Unaona?
Thank you, Lord.
Sasa wewe usiangalie huku nyuma. Wale wanaorudi nyuma wewe waache.
Ah. Yes, sir.
Wewe songa mbele. Jina la Tukuzwe.
Glory.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na sasa ule ujumbe ambao nilikuwa nimeachia, Bwana Yesu atukuzwe.
Thank you, Lord.
Pale mahali ambapo nilisema labda mchungaji alijua kuna mahali kwa nimeacha.
Amen. Hallelujah.
Hebu ngoja tusome hapo.
Amen.
Jina ambaye ibarikiwe na pia ninachonena. Ndugu Branham anasema hivi.
Amen. Mm.
Jina ambaye ibarikiwe.
Amen.
Anasema nimemwona mhubiri mmoja mzee aliyeinuka usiku mmoja akatoka akasema namna hii na namna hii akija jukwani.
Mm. Mm. Mm.
Jina ambaye ibarikiwe.
Amen.
Ujumbe wa kufanya wana wenye mamlaka, ukurasa wa 149.
Amen.
Anasema hivi, nami nikasema eti yule mzee aende kuhubiri, akahubiri. Akasema Vema, Bwana abarikiwe. Mzee mweusi huku amevalia kabuti kubwa na refu mno na mhubiri lililochakaa. Yaani alikuwa amevalia koti refu la mhubiri lililochakaa. Nikasema, mbona hawakuwaachia baadhi ya hao wahubiri vijana wahubiri? Mzee huyo anawezaje kuhubiri? Huyo ni ndugu Branham anazungumzia. Akasema vema, akasema ndugu, akasema leo nimekuwa nikiwasikia ndugu wahubiri mchana kutwa. Akasema juu ya yale Yesu aliyofanya duniani, nitasimulia aliyofanya mbinguni. Akasema nitachukua somo langu usiku wa leo kutoka Ayubu 7:27. Akasema ambapo alikuwa kule nyuma kabisa kabla ya kuwekwa msingi ya dunia. Akasema wakati yeye aliposema kwamba nyota za asubuhi ziliimba pamoja na wana wa Mungu wakapiga kelele kwa furaha.
Amen.
Akaanza namna hiyo, akasema mnajua jambo hili, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea huko nyuma. Akasema mnajua, naye akaanza kuleta yaliyotukia mbinguni, akayaleta kwa njia ya upinde wa mvua uliolala sawa na nchi.
Mm.
Katika kule kuja kwa pili yapata wakati huo, Roho Mtakatifu akamgusa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Iliwabidi kumuongoza huyo mzee nje.
Mm.
Alikuwa anayapata miaka 95.
Hallelujah.
Yeye huko hivi tu amepindika mwili wote na mzingo mdogo tu wa nywele.
Amina. Amen.
Mwajua namna hii, akatoka kwenda kule na kuanza kuhubiri.
Amen.
Akasema, masalale, haleluya, utukufu.
Mm. Hallelujah.
Akaanza kuruka ruka namna hiyo, akasema, lo, hamna nafasi ya kutosha hapa kwa mimi kuhubiri.
Amen. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Huyo ni mzee wa miaka 70, 90.
Amen.
Alionekana ni mzee sana, alafu watu wakasema mbona hawakutuma vijana wakahubiri?
Mm.
Sasa mzee alikuwa bado hajaongoka, lakini baada ya kuongoka akaanza kuhubiri.
Mm. Amen.
Yaani alifika mahali akasema hapa hapanitoshi mimi kuhubiri.
Mm.
Mzee wa miaka 90.
Amen.
Yaani hapanitoshi.
Hallelujah.
Yaani alikuwa, yaani mwili ukawa hai, akaanza kurukaruka, anacheza huko.
Glory. Amen. Amen.
Yaani kama ni hii nafasi hii, akasema hii nafasi hainitoshi.
Hallelujah.
Unaona, huyo ni mzee wa miaka 90. Huyo ni mzee amepata nini? Amepata inspiration, amepata ufufuo, amehuishwa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo yeye akawa hai, akawa anabubujika ile chemchemi ya uzima ndani yake, akawa anarukaruka.
Glory. Amen. Glory.
Sasa sisi leo wazee au vijana unakuta tumeshindwa hata kunyanyuka kwenye viti.
Amen. Hallelujah.
Lakini hapa anasema huyo mzee baada ya kupata ufufuo alionekana tu amepinda, lakini baada ya kuanza kuhubiri hizi habari hizi akakumbuka kile ambacho Ayubu 7:27 kwamba kumbe yeye alikuwepo wakati wana wa Mungu walipokuwa wakipiga kelele.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Sasa wewe unashindwaje kuliona hilo?
Glory. Amen. Hallelujah.
Yeye huyo mzee wa miaka 90 aliliona.
Yes, sir.
Hata sio mzee kama sisi. Alikuwa ni zaidi yetu sisi na mzee Kileo.
Glory. Amina. Glory, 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 glory.
Alikuwa ni zaidi. Kwa hiyo yeye mzee Jaredi hajafikisha miaka 90 bado.
Yes, sir. Hallelujah.
Sasa lakini yule mzee alikuwa na miaka 90, lakini alicheza katika roho.
Amen. Amen.
Akaingia kwenye kiwango cha kimbinguni, akaona zile ahadi zake kwamba kumbe alikuwepo kabla ya msingi ya ulimwengu kuwepo.
Amen, Bwana. Glory. Amen. Hallelujah.
Akaona wana wa Mungu walipopiga kelele.
Amen.
Sasa wewe ukienda,
Glory. Yes, sir.
najua kitu kinachotushinda ni hivi,
Ndio. Aha.
kwenye makanisa yaliyoshindwa kutembea kwenye njia hii,
Glory. Ndio.
ukimwambia ndugu, hebu twende siku moja tukaabudu mahali fulani, atakwambia huko ni mbali, mimi siwezi.
Naam Bwana. Ndio.
Lakini mzee Kileo anatoka Kashashi
Hallelujah.
na mvua inanyesha, anatembea na utelezi wote, lakini anahakikisha amekuja ili apate kushangilia kama wana wa Mungu walivyoshangilia.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory.
Kwa hivyo ile ahadi zikiwa ndani yako, hakuna cha kukuzuia.
Amen. Amen. Amina.
Unashangilia, unakumbuka ahadi zako kwamba wewe katika sehemu ya wana wa Mungu waliopiga kelele na wewe ni mmoja wao.
Amen. Hallelujah. Glory.
Lakini ukienda kwenye mapokeo ya kidhehebu
Amina. Amen.
tunakwepa tu bure. Watu wanakwepa tu bure eti kwamba sisi sio dhehebu.
Amen.
Kuna madhehebu yako tu kwenye ujumbe, yapo tu.
Amen.
Wanasema tunatumia tu lugha ya ndugu Branham kwenye ule ujumbe, anasema sisi sio dhehebu, lakini watu wamejitengenezea madhehebu.
Ndio.
Na kama sio madhehebu, ni nini kinachowang'ang'anizia kinafanya wasiamke?
Amen.